Kaunti ya Makueni, ukanyimwa kuoa, lakini naonesha ulikuwa na mwanamke huyu. Ni kweli ama ni uongo? Usitingishe kichwa, kubali, itika kwa nguvu, ndio au la. Nisikie. Ulikuwa naye mfupi, mweusi, mnene, ni kweli ama si kweli? Eh? Namuona kabisa. Angalieni wachawi wamepambana na watu huko nje mpaka wanaingilia watumishi wa Mungu, wanamnyima kuoa. Huko huko kwenu huko ndio nitakupa msichana mzuri mrembo wa Yesu aliyemwandaa mwenye kazi ya walimu, ili ukafurahie maisha yako. Muda wako uliyepotezwa ninaurudisha kuanzia tarehe ya leo, na yule ambaye yuko kinyume na maisha yako ninamtoa kwa jina la Yesu, na ninakuweka free sasa. Naanza kuanza kuachilia malaika wa Mungu juu ya maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Chochote kilichokuwa kimetendeka kinyume na kitoesha kwa jina la Yesu, na kitoesha kwa jina la Yesu, na kuweka sawa kabisa, free, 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 free. Uende ukaoe kuanzia tarehe ya leo na siku ya leo. Utahudumu katika kanisa hii mpaka utasikia simu zimeanza kuja za nyumbani. Yaani kuna jambo litatendeka huko nyumbani, utaenda nyumbani, na kitendo cha kufika nyumbani ndio kitendo cha wewe kupata mke mwalimu, msichana ambaye hajawahi saa mtoto hata mmoja. Mungu anaenda kukupa huyo. Utafunga harusi nzuri kubwa sana, hata utatualika sisi, na imekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Simama uende na uanze maisha mapya. Shukuru Mwenyezi Mungu huko. Bwana Yesu asifiwe.